Karibu mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital katika kipindi chetu kipya cha The Iron Lady. Leo tuko hapa maeneo ya Mbweni. Tunakutana na mtangazaji nguli, na huyu si mwingine ni mama Debora Mwenda ambaye mwenyewe anataka aitwe bibi.
Kabisa. Asante sana kwa
Karibu sana.
ni mama watoto wanne wakubwa ambao wana watoto wao na watoto baadhi ya hao watoto wamepata watoto vitukuu vinaitwa. Kwa hiyo ukiniita mama unakuwa unakosea kabisa, ukiniita bibi naona starehe. Mimi nilizaliwa miaka 83 sasa umri wangu. Nimekuwa nikisoma katika shule ya msingi ya sehemu za Dodoma. Nilipomaliza shule ya msingi hakukuwa mahali pa kuendelea zaidi, ila nikatafutiwa na wazazi wangu kwenda Mvumi. Mvumi palikuwa na shule ya middle school, enzi hizo zinaitwa middle school. Kwa hiyo nakwenda kwanza darasa la tano badala lile la kumaliza hilo la nne. Kwa hiyo middle school lakini ilikuwa ya wasichana. Kwa hiyo nikasoma pale, enzi hizo walimu wetu wote ni wazungu. Nilipomaliza nikapata bahati ya kwenda Tabora, Tabora Girls School mpaka nikafika form 4. Baada ya form 4 mimi sikuendelea. Kwa kweli sikuendelea kusoma elimu ya juu, lakini nimepitia pitia katika elimu mbalimbali ambazo zilikuwa na au vyuo vingine mbalimbali vya ujuzi fulani ambao vimenifikisha mbele zaidi. Kwa hiyo nilisoma Tabora School mpaka mwaka 60. Mwaka 60 nikamaliza, nikarudi Dar es Salaam kwa wazazi wangu, ndio ikawa mwanzo sasa wa maisha mapya ya kutoka utoto kuanza kutafuta jinsi gani nipate kazi ya kuni.
Ulianza lini kufanya kazi ya utangazaji?
Utangazaji kwa kweli mimi kwanza tulikuwa na nani, tulipokuwa Tabora kule zamani, wazungu wakati huo ndio wazungu, si unajua wakati wa utawala wa kikoloni walikuwa wanapita katika mashule haya ya sekondari. Sijui ni wizara gani, siwezi kukumbuka vizuri, lakini wale ambao mapia PR wale ambao wanazoea kuzungumza sana wazungu wanakuja kule wanatuelezea juu ya departments mbalimbali za kufanyia kazi, kufanya kazi. Kwa hiyo wanakuja na waconvince kuna wizara hii au idara hii inafanya hivi inafanya hivi. Akatueleza hata baadhi ya hiyo idara ya kutangaza ilikuwa bado haijawa maarufu sana, lakini aliitaja kwa bahati nzuri. Kwa hiyo basi tukawa watu unaambiwa ukitoka hapo sasa jaribu kutafuta tafuta we mwenyewe utafanyaje. Kwa hiyo mimi niliporudi wazazi wangu wakawa mimi nikasema nataka kwanza, nisema nataka nursing, yani uuguzi. Sikupata bahati sana ya kuweza, alafu baadaye nikaanza kuona mara nasikia maiti huyu kafa nini, ikanitia woga. Haya, nikaanza kuvutiwa na utangazaji. Utangazaji ule ilikuwa mwaka 60 ndio mwisho mwisho, si ndio tumemaliza, nimetoka kule sasa nataka kuingia 61. Nikaenda kuomba kazi ya utangazaji pale pale ambapo ni TBC Radio Tanzania pale. Kwa hiyo mimi nikawa nimekwenda wakati huo ndo wamehamia hamia bado nani viongozi wale wa pale walikuwa ni wazungu kusema kweli. Kwenda kule nakumbuka mama mmoja alinichukua mzungu kaniweka ofisini mwake, kaniambia read this, akanipa pande ya article fulani hivi nisome. Akakaa mezani kwake ananisikiliza, kwa kuwa kidogo alikuwa anamfahamu mama yangu, nafikiri ndio through mama yangu ndio walinipokea nikafanya interview. Akasema basi nenda nyumbani, nitatafuta mama yako, nitamwambia matokeo. Nikarudi nyumbani, mama akaja kuambiwa kwamba kwa kweli sina ile nani ya mvuto wa kuwa mtangazaji wa kutangaza.
Utakuwa mtangazaji.
Mzungu akanikataa. Lakini kwa bahati Nikapata kwa kuwa nilikwenda pale wakati nikifanya interview, nilionaona watu fulani pale, wazee wengine washafariki, wengine wanafanya mchezo wa kuigiza tamthilia, ilikuwa inaitwa Miembeni kwa Akida.
Mm.
Sasa waliponiona walikuwa wanatafuta msichana ili katika Miembeni, si kipindi cha redio cha tamthilia, walitaka msichana mtoto katika nyumba ya mzee Akida huyo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo wanataka pawe mwingine anaigiza kama mtoto wa kike, binti wa pale nyumbani kijijini.
Mm.
Basi wakaniambia unaweza kuja, nikasema mimi napenda tu. Kwa hiyo nikaenda pale, nikaanza, nikawa ndio binti wa mzee Akida huko Miembeni tulipokuwa tunakaa kwetu.
Mm.
Kwa hiyo tukaendea tamthilia, ilikwenda, ilikuwa ya robo saa tu, kila robo saa, sijui kila wiki, sijui kila baada ya siku mbili inatoka.
Mm.
Ilikuwa kidogo inapendwa na watu.
Mm.
Hapo watu wakaanza kunifahamu fahamu. Ndio hapo sasa nafikiri na wale walionikataa wakaanza kuona kumbe huyu ana uwezo fulani, ana nania fulani, karama fulani.
Wakakukubali sasa. Anaweza ndiyo.
Basi kaendelea, mwisho wakani approach wenyewe wakasema, kwa nini huji tena tukujaribu? Tunaona kama wakati ule ulikuja na woga na nini, ulikuwa kidogo huko una wasiwasi wasiwasi, kwa hiyo hukusoma vizuri ile article tuliyokupa. Basi nikaja tena wakanifanyia interview nikapata. Sasa ni mwaka gani huo?
Mm.
61.
Mm. Na labda tuambie nini hasa kilikufanya wewe kupenda utangazaji? Kitu gani ambacho kikakusukuma ukasema mimi ni wa hapa hapa?
Vile vile ndio tulivyokuwa navyo vile. Kwanza wale waliokuja kule kututangazia wale wana promote nani idara mbalimbali za serikali, wale waliokuja wale atuelezea kila moja na kila kazi iliyokuwa walikuwa wajaribu kuifanya inavutia inavutia na nini. Mnajua redio nyinyi, mmewahi kusikia? Unasikika, unasema, unaweza ukaimba, unaweza ukasimulia hadithi, unaweza kufundisha, kuzungumza, kuwahoji watu. Basi wakajua kwamba wanafaa wafanye nini, ukawasaidia katika mambo mbalimbali. Unaweza kusoma habari, watu wote wakakusikia Tanganyika nzima, ilikuwa ikiitwa Tanganyika wakati.
Ndiyo, wakati huo Tanganyika.
Kwa hiyo nikishakuja na ile hamasa ya kutaka kusema hiki ni kazi gani, mbona inavutia. Kwa hiyo nilipokuja na wazazi wangu walikuwa na kiredio chao kile kinawekwa mezani, nikawa napenda tu kusikiliza na nini na nini, vipindi tu mbalimbali, hasa vya kina mama wakati huo, vya watoto, vya wagonjwa, maanake kote huko tulipitia tu, bado ndio wageni wageni tunapewa hivyo vipindi vya wagonjwa, wagonjwa wanakwenda kuzungumza na wagonjwa huko Muhimbili na nini na nini. Kwa hiyo vyote hivyo vilinivutia kwa kweli, ndio maana nikaipenda tu, nikapenda kazi hiyo.
Na ulipoajiriwa Radio Tanzania, idara gani ambayo ulianza nayo kufanya kazi?
Moja kwa moja niliingia idara ya utangazaji, ndio kulikuwa na utangazaji ambao ulifanya zaidi kufanya vipindi vya salamu zenu, tukaita salamu zenu, ndio vitu vilikuwa vinajulikana sana. Vipindi vya kwenda kuzungumza na wagonjwa, watoe salamu zao, wawekee mziki, wafurahi na nini, na watoe salamu zao. Haya, kuna vipindi vya kukutana na watu mitaani, ndio mwanzo mwanzo ule unawauliza mitaani, unazungumza nao. Kwa kweli ikawa ndio hivyo vipindi tulikuwa penda, lakini kama mwanzo unaajiriwa wewe ni wa salamu zenu, kukaa pale yaani vipindi vya salamu wanaleta kadi.
Mm. Ni wa salamu zenu. Na hizo salamu eh.
Wananchi walikuwa wanaleta kadi, unasoma kadi, na ile kadi lazima kiongozi wako wa idara ya utangazaji aipitie kila kadi. Unajua katika kipindi labda zitakuwa kadi 10 hivi utakazosoma kwa salamu, lazima aitie saini yake kwamba amepitisha, na utasoma ilivyoandikwa alivyokubali yeye. Ukibadili au ukiongeza neno umekula kwako. Kwa hiyo ilikuwa mambo mengi sana, ilikuwa inataka nidhamu ya kufuata viongozi wako wanataka nini, na hiyo ilikuwa ili kutoa kitu ambacho kinakubalika.
Mm.
Usitoe maneno la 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 ambayo mwisho unapotoka au unapotosha watu au unasema mambo sivyo. Yalikuwa wako strict sana, yani walikuwa ile nidhamu lazima uifuate ya utangazaji.
Na tukija kuangalia katika swala la hiki kipindi cha Mama na Mwana, ilikuwaje mpaka kikaanzisha Radio Tanzania?
Kipindi cha Mama na Mwana ndiko kwanza tuliendelea, tuna vipindi vya kawaida kama hivyo. Mimi nilikuwa natoa salamu zenu. Kipindi cha kina mama nimekifanya sana tangu zamani, kilikuwepo kipindi cha kuzungumza na kina mama, kuwaburudisha, kuwafundisha mambo fulani, kutafuta mtaalamu anazungumza na hivyo, vilikuwepo tangu zamani. Mpaka tunapata uhuru. Mimi nilikuwepo pale, nilikuwa hapo Radio Tanzania yetu siku ya uhuru 61 ile ya uhuru wenyewe wa Tanganyika. Tayari nimeshaajiriwa, lakini kwa bado msichana mdogo ndio nimetoka huko shuleni. Walitangaza wenzetu tu ambao walikuwa tayari wakubwa pale wenye uzoefu. Kwa hiyo sisi nilipoanza kuona uzoefu, vipindi vya watoto vikaonekana lazima viwe viboreshwe. Kulikuwa na siku ya mtoto duniani, kilikuwa kwenye 78 au 79. Bosi wangu akaniita akasema, wewe unaona una kipaji, unapenda kama kuzungumza na watoto, tumesha kuona ukienda kule kodi vipindi vya watoto huko na vile kodi mashine letu zito zito hivi, ukirudi walikuwa naona ule labda uwezo wangu kidogo wa kuzungumza vizuri na watoto na neo na mvuto fulani. Akasema nilikuwa napendekeza tufanye kipindi maalum kukumbuka huu mwaka wa mtoto duniani. Ilikuwa wakati huo ni mwaka wa mtoto duniani. Kwa hiyo tufikirie, we mwenyewe hebu jaribu kufikiria, unafikiri kipindi hicho kitafanyeje? Nakupa siku 2, usichelewe ili tuanze kipindi hicho kiwezekane. Nikaenda nikawaza vipindi vya watoto tunafanya, tunakwenda shule tunawarekodi hadithi hadithi, haya sijui vitendawili, haya ndio yale yale kila siku. Mimi nikarudi nikamwambia, mimi nimefikiria nawakumbuka hata wale wenye ulemavu ambao wanakaa majumbani. Wakati mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na mtoto wake mwenye ulemavu, lakini alikuwa anapenda anakaa nyumbani tu, kiti hawezi kutembea kama hivi mpaka awe na kile kiti cha magurudumu, wheelchair. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana redio kusikiliza saa zote, yeye ni redio tu, ni redio. Nikakumbuka kama watu wale ndio wewe hawezi kwenda, haendi shule, ndio hawapelekwi shule, wanafichwa fichwa kama huko enzi za zamani ndio kabisa. Kwa hiyo yeye ni kiti kiti na wewe na redio, ndio kila kitu kitakachotokea redio ndio kitu ambacho kilikuwa kinamburudisha. Ana kitu, nyimbo zote anajua nini nini zote. Kwa hiyo mimi nikasema kipindi hicho ningependa kiwahusishe pia na wale watoto ambao hawatoki nje, wako majumbani. Namweleza bosi wangu, tuwafikirie hao, tufanye kipindi kama hicho. Na kipindi ambacho hakikuchukui tu watoto ambao wako kwenye sehemu fulani, ambao wako kwenye kundi au nini au shuleni, ndio tunawafuata. Tuwafuate hata mitaani, tuwafuate tutakapoweza. Na kipindi hicho pia nilikuwa napendekeza kama ikiwezekana kiwe kinatoa elimu, kinashirikiana na watoto, kuwapa nafasi wajieleze, wajifanye wanajiweka katika vikundi, alafu wanafikiria kitu wanafanya huko vikundi, tunakwenda kuwafuata badala ya shuleni katika vikundi vyao, alafu tuwafundishe kama kilimo, wajue kidogo kupanda nyanya kidogo, kupanda mchicha, vitu vya rahisi, alafu tunakwenda tunawarekodi waendeleaje. Pia inasaidia kushirikiana umoja ule na kubuni vitu mbalimbali vya watoto. Alipenda sana wazo langu. Alafu nikasema kitu kingine ambacho nimeona kitakacho labda saidia, mama ahusike. Mama ahusike kwa sababu mama ndio mara nyingi yuko nyumbani na mtoto. Kwa hiyo anaweza mtoto akamuuliza maswali, mama anaweza akasikia na yeye akasema umeelewa hapo, amesemaje? Wakaanza kudiskasi, ikaleta uhusiano mzuri wa mama na mtoto kwa nafasi fulani. Kwa hiyo ndio maana nikasema, akasema sasa utakiita nini? Mimi nikasema mama na mtoto. Tukajadiliana, mwisho tukasema tuseme mama na mwana, ili mama ahusike sana katika kipindi hicho, kwa sababu yeye ndio mlezi mkubwa mwenye nafasi ya kukaa karibu na mtoto. Akiwa na swali Akiwa akitaka kutoa maoni yake yoyote, furaha yake yoyote, akione akitaka kueleza vitisho vyake alivyovisikia kwenye redio, akitaka kupata hisia yoyote, mtu wa kwanza labda pale karibu ni nyumbani ni mama, anaweza akakaa akamtuliza au akampa hamasa tena zaidi ya kupenda kipindi na kuweza kufanya mengine na hata kutoa mawazo yake.
Mm.
Ndio ikawa hicho cha mama na mwana. Kwa hiyo kilianza huo mwaka wa mtoto.
Mama na mwana. Kwa mnatumia sauti zile za uhalisia katika kile kipindi, na pia mlikuwa mnatumia pia sauti tofauti tofauti za wanyama wakati mnapotangaza kile kipindi, labda utaratibu wake wa kurekodi mlikuwa mnatumia njia gani hasa ili watu wengine waweze kufahamu?
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri wengine wanaweza wakajiuliza ilikuwa ni kazi sana, lakini hebu tuambie kidogo utaratibu wake, mlikuwa mnafanyaje kukusanya nani hizo taarifa na kuzirekodi na kuziwasilisha kwa hadhira, mlikuwa mnatumia?
Mm. Mm. Eh, mtoto. Mm. Sauti sauti na mm. Kwanza nimesahau kukueleza kwamba tulitafuta sasa kiwe katika mtindo gani kipindi hicho cha mama na mwana, pamoja na kwamba hivyo vitu vyote nilivyokueleza, lakini tukasema mimi nafikiri vitu vinavyovutia kwa binadamu ni hadithi, hasa watoto.
Ndio.
Unajua bibi anakaa au shangazi anakaa na watoto wa ndugu zake pale jioni anawasimulia. Kwa hiyo katika kusimulia kule anapeleka na message. Hadithi ni kuwafundisha watoto tabia, maelekezo fulani, maono. Kwa hiyo tukasema kiwe zaidi muda mwingi uwe kwenye hadithi, inawavutia sana watoto. Afwan. Kwa hiyo sasa tukasema hii hadithi alitokea mtu mmoja nini? Hiyo ni ya kawaida sana. Tupate kitu ambacho kina mabadiliko, kina tofauti cha kuweza kufanya hadithi nisimulie. Mimi nikasema niko tayari kujitoa, nisimulie, niende maktaba nitafute sauti, na nilikuwa natumia sana sana sauti za porini, za wanyama, za vitu gani, kama ni ndege, hata kama ni ndege inaruka inapita huko. Na kwa kawaida hadithi ilikuwa ni mambo ya zamani. Kwa hiyo mambo ya vita yale, mtu yuko misituni, ni hodari, ameshika mikuki yake. Kwa hiyo anapata ile hisia ya kuwaza tu, kila mtoto anapata picha yake ya huko msituni, mtu kenda mwindaji amekwendaje. Hii ya TV na ni mtu anaona akabeba vifaa akafanya, lakini ile unaitengeneza, tujaribu kuitengeneza bosi namna ambayo mtoto anaimagine mwenyewe, lakini mwekee hizo sauti. Ilikuwa tabu kupata sauti, kusema kweli, kuzipata zile mpaka ukazichanganya. Nyingine ilikuwa ibidi nichanganye. Nilikuwa nakumbuka kulikuwa na fundi mitambo kijana alikuwa ananipatia sana, alikuwa anaitwa Onesmo. Kwa hiyo yule ni lazima, maana zamani lazima uwe na fundi mitambo, naye alikuwa naye nikamwona ana interest ya kitu kama hicho. Tunakwenda maktaba, tunachafua na kutoka rekodi hizi santuri za santuri zinaitwa sijui hizo santuri mnasikiliza, maana yake inaonyesha labda sauti za upepo, sauti za eko au mwangwe sijui inaitwa, sauti sijui za mnyama gani, sauti ya kilio gani, kilio tu, sauti ziko katika hizo santuri, kwa kweli zipo.
Santuri.
Kwa hiyo mnakaa unatizama hadithi yangu itakuwaje? Je, vitu gani ambavyo kwa sasa kuchanganya hizo sauti, lazima kuleta hii, kuleta hii, kuonyesha hofu, kuleta pepo ambao utanani unatisha na nini. Nakumbuka safari moja alikuja watoto pale ofisini kwangu kunitembelea, nikawawekea kidogo hao wadogo kidogo, naogopa, anaanza kuogopa mle mda ofisini tumemwekea. Kwa hiyo ilikuwa sana lazima nikae muda mrefu. Hadithi nilikuwa sitoi pale pale, nakaa hata mwezi mzima au miezi miwili kutayarisha hadithi na zile kodi ndio zije zitoke baada ya muda huo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kutafuta sauti kwa kweli, lakini nyingi nyingi tulikuwa tunazipata kwenye hizo sahani za santuri au rekodi zile zilikuwa za zamani, zimetoka huko zimetayarishwa, ila sasa ujuzi wa kuzitayarisha na nini. Mambo mengine sasa natafuta ya kibinadamu ya kisasa pia nachanganya, ili mtoto apate apige picha mwenyewe Jambo hili likoje? Kama mtoto ametumbukia bwawani, kwanza unaleta namna sauti ambayo inaonyesha labda pana maji na mawimbi. Ilikuwa kazi, mawimbi yale ulete, halafu na upepo, halafu labda mtu anatumbukia, anahangaika, anazama na nini, na anahangaika, unaifanya mpaka lazima apate ile picha. Ilikuwa kazi kidogo.